Tulifanikiwa kudhibiti kwa raia mmoja ambaye wala hakuwa mlinzi ila alikuwa jirani, akasikia kitu sio cha kawaida kwenye ile shule. Sikia kucha kucha kucha. Sema mbona kama ni usiku namna hii walimu hawezi kuwepo. Akahisi kuna kitu sio cha kawaida. Alivyotoka akakuta kweli kuna watu wanaiba. Sasa huwezi kwenda peke yako, si unajua eh? Akachukua tahadhari za kuwatafuta wenzake kwa ajili ya kudhibiti ile jambo, akapiga simu polisi, bahati nzuri wakafika kwa wakati na hatimaye wakaweza kudhibiti. Sasa rai yangu hapa, kwanza hii miundombinu, walinzi wa kwanza sisi ambao tuko huku lazima tujilinde. Lakini lingine, halmashauri, serikali za vijiji, lazima tuhakikishe miradi yote ya serikali inakuwa na ulinzi, inakuwa na walinzi. Hiyo shule iliyoibiwa, iliyofanywa huo uharibifu, ni shule iliyokamilika, imeanza kutumika mwaka huu na watoto wa darasa la kwanza, shule ya shilingi milioni 600, lakini uharibifu umefanyika kwa siku moja, wameharibu vitu vya thamani ya milioni 3 na kitu, kitu ambacho kungekuwa na ulinzi, unaona tu milioni 3 na kitu kwa mwaka pengine isingeisha eh. Kwa rai yangu, ulinzi wa hii miundombinu, lazima miundombinu yote, mna shule, mna zahanati, kule zahanati kuna dawa, kuna vitu vingine vya muhimu. Kwa hiyo lazima muhakikishe vitu vyote hivi vinapata ulinzi. Shule ikija huku ni shule ya wananchi, ikishakamilika ni ya wananchi, jukumu la serikali kuleta. Kwa hiyo lazima tuhakikishe miradi ya serikali inakuwa na ulinzi madhubuti. Lakini lingine, kwa sababu nimelisemea hapa pia, nitumie nafasi hii kumwagiza kamanda wa jeshi la polisi wilaya ya Mpanda kuhakikisha wale wote waliohusika na uharibifu wa mali za shule ya msingi Kasisiwe awasake na wakamate na hatua zichukuliwe kwa mujibu wa sheria. Na naamini uwezo wa jeshi la polisi kuwapata, wana uwezo huo. Huwezi kufanya uhalifu afu ukapotea Tanzania, ni ngumu sana. Kwa hiyo hata wengine msisubutu kufanya uhalifu kwa kujua kwamba nitajificha. Huwezi kujificha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.